وأظلنا شهر السلام.
Taarifu al-anam biahami ahkami siyam, kutambulisha viumbe umuhimu wa hukumu za funga.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Nikianza kumshukuru Mwenyezi Mungu mlezi wa viumbe na nikimtakia sala na salam zimwendee mtume wetu alipolazwa, nikimuomba Allah subhanahu wa ta'ala daiman atuweke miongoni mwa wema, Allahumma amin. Ndugu wa Kiislam mnaoendelea kufuatilia kipindi chetu Taarifu al-Anam bi ahami ahkami siyam, kutambulisha viumbe umuhimu wa hukumu za funga. Na siku hii ya leo tukiwa kunako darasa nambari 10 ambalo tutakuja kuzungumzia adabu siyam, adabu za funga. Ulama ul-umma wakatueleza ya kwamba yustahabu lisaimi, inapendeza kwa atakayefunga au inapendeza kwa mfungaji, an yuraiya fi siyamihi, kuzichunga adabu hizo ambazo tutakuja kuzibainisha hapo chini. Adabu hizo zipo nyingi, ila tutakwenda tunagusagusa zile ambazo Mwenyezi Mungu atakazotuwezesha kuzibainisha. Nayo adabu ya kwanza kwa mwenye kufunga inapendeza aweze kuichunga ni as-suhur, yani kula daku. Waqad ajma'at al-ummatu ala istihbabi, na ulama walipata kusema ya kwamba inapendeza kwa Muislamu kuweza kula daku, au inapendeza kwa Muislamu kuweza kujilazimisha kuweza kula daku. Kisha wakaendelea kusema ya kwamba wa annahu la ithma ala man taraka, na hana dhambi, haandikiwi dhambi yule ambaye atakayeiacha kula daku. Kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba kuleni daku, hakika katika kula daku kuna baraka. Hadithi hiyo iko katika Bukhari na Muslim. Ama jambo la pili la kuweza kuchunga kwa mwenye kufunga katika adabu za funga, nayo ni taajilul fitri, kuharakia kufuturu. Kwanza tufahamu ya kwamba futari ni kile chakula cha kwanza ambacho Muislam anachoanza kutia kinywani pindi ambapo jua linakapozama na adhana ikatolewa, anachoanzia hiyo ndiyo futari, inakuwa imeikata nini saumu ya siku ambayo anakuwa kajishindisha na njaa. Kisha ulama wakasema ya kwamba yustahabu lisaimi an yuajjila alfitra, inapendeza kwa mwenye kufunga kuweza kuharakisha kuweza kufuturu. Kama baadhi ya watu wengine wanafahamu kwamba eti kuharakia kufuturu ni jambo la uroho. Hapana, bali tunawaelekeza kwa kuambia kwamba hiyo ni sunna aliyoisema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba hawatoacha umati wangu kuwa kuna kheri kwa kitendo hicho cha uharakiaji wa kuweza kuwa wakifuturu. Hiyo ni baadhi ya mambo ambayo ni adabu kwa mwenye kufunga. Utamkuta mtu adhana inatoka yuko na ndizi yake mkononi, eti anasubiri adhana itue. Utamkuta mtu yuko na ndizi yake mkononi, eti anasubiri baada ya sala aweze kufanya nini, ndiyo aweze kufungua. Hili ni jambo ambalo unakuwa umekwenda kinyume na adabu za kuweza kufunga, bali katika adabu za funga ni mtu kuharakia kufuturu. Kisha ulama wakasema ya kwamba wayambaghi an yakuna alfitru ala turbati witra, inapendeza kwa yule atakayejaliwa kuwa na tende mbili au akaongeza ya tatu ikakamilika sunna ya witri, yani tatu, kwa kunywa mipigo mitatu mitatu ya maji, au mtu akaanzia kufuturu tende au maji ikiwa atakosa ndizi au maziwa.
Na hivi ndivyo alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akianzia vitu vya rutuba, yani vitu vyenye sukari kama tende au ndizi, na hivi vinaleta manufaa makubwa sana katika mwili, kwa sababu mwili umeshinda, umepoteza proteini nyingi, na ukitumia tende inakuwa ikirejesha, au vitu vya sukari kidogo vinarejesha proteini ambazo zimepotea ndani ya mwili. Hayo na mengineyo ni mambo ambayo ni katika adabu za nini? Adabu za funga. Ama jambo lingine ambalo ni katika adabu za funga, adduau inda alfitri wa athnai siyami, dua pindi ambapo mtu anapokuwa akifuturu na wakati ambapo mtu anakuwa yuko katika saumu, kwa sababu imethibitika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema ya kwamba watu watatu dua zao hazirudi nyuma. Akasema Mtume, mmoja wao ni yule mtu ambaye atakayeomba dua pindi ambapo amesaumu, na riwaya nyingine ikasema ya kwamba pindi ambapo atakuwa akiwa anafuturu, yani wakati ule ambao mtu atakuwa anafuturu, dua ambayo atakuwa anaiomba ni direct kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu wa Kiislamu, tuzidishe mwezi wa Ramadhani kuomba dua kwa wingi, kwa sababu milango ya huruma wa Allah subhanahu wa ta'ala iko wazi kiasi ambacho Mwenyezi Mungu kaifunga milango ya Jahannam na kaifungua milango ya pepo. Tuzidishe kumwomba daiman Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika yale ambayo tunayohitajia kwake. Na hapa ndugu zanguni wa Kiislamu, dua ambayo imekuja katika sunan au katika sunna, ziko dua nyingi ambazo zimekuja, baadhi zingine ulama wakaweza kuzidhoofisha hadithi zake, ama wengine wakasema na wakati wa kufuturu mtu unaweza ukaiomba dua yoyote ambayo ni nzuri na yenye manufaa. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuweza kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama jambo lingine ambalo ni katika adabu za nini, za funga, asiwaku, nayo ni jambo la kupiga mswaki mchana wa Ramadhani. Yustahabu lisaimi an yatasawwaka athna isiyami, inapendeza kwa mwenye kufunga kuweza kuswaki mchana wa Ramadhani. Kuna baadhi ya watu hudai kwamba mimi nimepokea hadithi inasema ya kwamba kinywa au harufu ya mwenye kufunga itakuwa ni rehe nzuri ya miski hiyo siku ya malipo, na mtu akaacha kinywa kikavunda na kutoa harufu mbaya mbele za watu pindi ambapo anapozungumza. Watu tumeelewa mafuhumu za hadithi vibaya. Ni lazima kwako pindi ambapo utasikia kinywa kimetoa harufu mbaya kwenda kupiga mswaki. Ila tu baadhi ulama wakatofautiana kunako jambo hili la upigaji wa mswaki. Je, mswaki utapigwa kwa dawa au mswaki hutopigwa kwa dawa? Na baadhi ya wengi wakasema ya kwamba ni bora kuacha kupiga mswaki na dawa mchana wa Ramadhani, kwa sababu ile Colgate au ile dawa ya meno inakuwa iko na madda ambayo inaitwa karafu, au kuna wakati mwingine mtu unaweza ukapiga mswaki, kuna vile viji dawa dawa vikawa vimebakibaki chini ya ulimi au ndani ya meno, katika kumeza mate ukajikuta umemeza na kuiharibu saumu yako mchana wa Ramadhani. Kumbe ni bora kupiga mswaki na dawa pindi ambapo mtu utaamka kula daku mwishoni mwa usiku, kisha mchana ukawa ukipiga mswaki bila dawa ya mswaki. Haya ni baadhi ya mambo ambayo tumepata kupitia siku hii ya leo kwa ajili ya kuweza kubainisha nini adabu za funga. Tusimamie hapa na tuendelee kunako darsa zifuatazo insha Allah, tukimwomba Allah tujalie mwisho mwema na awarehemu mashekhe zetu na waustazi wetu na Waislamu wote ambao walitangulia mbele za haki, nasi tutakapokufa tupate wa kutuombea. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
وأظلنا شهر السلام.
Taarifu al-anam biahami ahkami siyam, kutambulisha viumbe umuhimu wa hukumu za funga.